Safi kabisa bwana, mambo vipi? Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu always, nimezidi kukuambia always na kuambia sasa. Mtu wa Mungu popote pale ulipo, sijui upo upande gani kwa sasa hivi, lakini nachojua New Life ni ministry ya watu wengi kibao, wapo Marekani, wapo Kenya, Tanzania, Uganda, Saudi Arabia, German, Qatar na popote pale mliopo ndani na nje ya Kenya. Sijui kama hii habari mnayo, sijui kama mliweza kupata hii habari kutoka kwa Pastor Ezekiel Odero. Sijui kama mliweza kufuatilia World Evangelism TV mkaelezewa vizuri. Sina uhakika kama watu wote waliweza kuipata hii habari, ndiposa mimi nipo hapa kwa ajili ya kukupa hiyo habari kwa kina zaidi. Naomba mtu wa Mungu, chukua dakika yako moja, tuende moja kwa moja tumsikize baba yetu wa kiroho, kwa sababu hili ni swala ambalo linatuhusu sisi wote wa Kenya kwa ujumla na watu wengine wote duniani, as long as ni Wakristo popote pale walipo. Chukua dakika yako moja, tuende kwanza moja kwa moja tumsikize Pastor Ezekiel Odero, alafu narejea kwa ufafanuzi zaidi. Twende nalo mtu wa Mungu.
But I urge you, on Sunday, prepare yourself to come. From all corners of the world, we'll be praying for this country. Just come. Make sure you have a flag. Prepare to come. If you love it, you will pray for it. If you love Kenya, you will pray for Kenya. Tarehe 7 mwezi wa 7 2024 tutaungana hapa Mavueni tukiombea taifa hili ili Mungu atupe amani.
Safi kabisa, which is okay, which is fine kabisa, mtu wa Mungu. Sasa nitashangaa sana, nitashangazwa sana ikiwa wewe ni Mkenya na uliweza kushuhudia haya ambayo yaliweza kutokea, hawa vijana ambao wanajiita ni Gen Z, na hawa vijana ni rika letu tu, hata mimi hapa mwenyewe ni Gen Z. Kama utakosa, nitasikitika sana kama utashindwa kufika Mavueni kwa ajili ya kuliombea hili taifa letu. Nitasikitika sana kama utakuwa ni Mkenya ambao upo within tu na ukashindwa kujipanga kuanzia leo na kushindwa kufika pale Mavueni kwa ajili ya kuliombea taifa na baba yetu wa kiroho. Nitasikitika sana mpaka sasa hivi kama wewe utakuwa ni Mkenya ama utakuwa hata ni jirani yetu, utashindwa kuliombea taifa la Kenya pale unapoenda kanisani kwako ama pale ambapo unapoenda kwenye madhabahu yako kuabudu. Nitashangaa sana mtu wa Mungu. Anyway, mtu wa Mungu, hapa mi sitaki nikuchoshe sana na maneno mengi, sikuwa nataka nikuzungumzie sana ama nikasirike ama nifanyeje. Hapa nilikuwa nataka tu niwalete watu wa Mungu kwa pamoja kuhusiana na hii statement ambayo baba yetu wa kiroho Pastor Ezekiel Odero ameweza kuizungumza, na ikumbuke kwamba nasema hivi kwa sababu New Life ni ministry ya watu wengi kibao ambao ni wewe hapo na mimi popote pale tulipo duniani. Sasa yeye ameweza kuzungumza waziwazi kabisa kwamba ikifika siku ya Sunday, kama utamaneji kufika, fika pale, especially fika na bendera yako kabisa ya nchi ya Kenya. Na sasa hii sio lazima uwe Mkenya ndio uje na bendera ya Kenya. Unaweza ukawa tu raia hata wa Tanzania, unaweza ukawa wa Uganda na ukaja tu na bendera ya Kenya tu, kwa mapenzi tu mema kabisa, kwa maombi yako tu ndio yatasaidia. Ikumbuke mtu wa Mungu, wacheni niwaambie kitu kimoja. Unajua kuna mambo mengine kabisa hayawezekani pasipo kufunga na kuomba. Kuna mambo kabisa ni hatuwezi kabisa pasipo kufunga na kuomba peke yake. Sasa hichi kilichotokea hapa Kenya, hususan kwenye hili swala la vijana wa Gen Z, tumeona kabisa mambo yamefanyika. Watu wamefanya looting, watu wamefanya wizi kwa namna moja ama nyingine, watu wameharibu serikali, wameharibu mali ya umma, wameharibu mali zao wenyewe binafsi. Pengine okay, sitaki kuingilia sana kwenye hiyo habari, maanake hiyo habari mimi siielewi mpaka sasa hivi, mimi hata sielewi inakuwaje kuwaje mpaka sasa, mpaka hawa Gen Z wakaamua kufanya nini, kufanya walichokifanya, sielewi mimi. Sijui kama labda kuna mtu ana habari nzuri zaidi anieleze, lakini mimi sitaki kuingia sana huko. Mimi hapa lengo langu ni tujumuike pamoja sisi kama Wakenya na hata majirani wetu pia watuombee kwa maombi, kwa sababu tunakoelekea sio pazuri. Nakumbuka haya yote yamekuwa yakizungumzwa na baadhi ya mapasta, baadhi ya mabishop, baadhi ya matelevangelist kama baba yetu wa kiroho amezungumza sana, Ezekiel Odero. Ng'ang'a pia amezungumza sana, wakina Bishop Harrison Ng'ang'a yule pia wamezungumza sana.
Anyway, sasa hapa hivi swala la msingi ni kwamba ikiwa utaweza kumanage, njoo mtu wa Mungu, tujumuike wote hapa Mavueni, tujumuike na baba yetu wa kiroho Pastor Ezekiel, tuweze kuliombea ili taifa la Kenya, kwa sababu hawa watumishi wa Mungu tusiwapuuze. Maneno ambao wanayazungumza huwa wanapewa prophesy. Ukijaribu kuangalia mambo ambayo yamehappen hapa Kenya, Pastor Ezekiel Odero amekuwa ameshaya announce earlier, ameshaya announce mapema kabisa, ndiposa yakaja yakatokea. Sasa watu wa Mungu tuwe makini sometime, especially serikali, viongozi wa serikali tuwe makini sana, muwe makini sana pale tu pindi mnaposikia kuna ujumbe wa Mungu kutoka kwa mtumishi fulani wa Mungu, kuna ujumbe wa Mungu kutoka kwa mtumishi fulani wa Mungu. Tusipuuze, sio kila mtumishi wa Mungu ni wa kupuuziwa. Wengine wametumwa ukweli kabisa na Mungu kuja kutuonyesha yale mambo ambayo yataweza kutukia mbele. Sasa tukiwa tu watu wa kupuuza puuza, tutakosa future kabisa, na mwisho wa siku nchi itaingia kwenye anarchy kama vile ilivyoingia, kama vile tulivyoshuhudia hapa juzi hapa. Sasa watu wa Mungu, mimi sitaki kuzungumza sana, nataka tu niambie tu chini ya comment hapo kwamba confirmed, labda umeweza kupata hii habari na umeweza kuifuatilia hii habari vizuri, na kama utaweza kufika pia tujue kama utaweza kufika, lakini pia vile vile kama utashindwa kufika pia maombi yako ni muhimu, yanatosha kabisa. Unaona? Sasa mimi nipo Mavueni hapa kuhakikisha kwamba hupitwi na update yote ambayo inatokea pande hizi. Mimi nipo huku nimetia kambi kabisa kuhakikisha kwamba nitakujuza kila tu kile ambacho nachoona kinakufaa, kile ambacho mimi kimenifaa mimi, na mimi na make sure nimekupasishia pia wewe kikufae na kikujenge kwa namna moja ama nyingine. Live from Mavueni, courtesy of World Evangelism TV. Bye for now, mtu wa Mungu. God bless you and take care.